Yote ambayo yana migogoro, iko kamati maalum tuliunda imetembelea maeneo yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Sanga, tunafahamu changamoto iliyokuwepo pale Idofi, nikuhakikishie tu tutaenda kuimaliza kwa sababu uko mkakati wizara tumeutengeneza kuhakikisha kwa maeneo yote ambayo yana changamoto kwenye maeneo ambayo yanamilikiwa na jeshi tutaenda kumaliza. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi. Najikita katika swali lake la jibu la msingi la Mheshimiwa Waziri. Amesema walisitisha mafunzo ya vijana kwa sababu kuna mambo mnataka kuyaweka sawa. Tunajua moja ya mafunzo ya vijana wa JKT wanayopewa ni pamoja na matumizi ya silaha na mbinu mbalimbali za kivita na ulinzi wa nchi yetu. Naamini serikali inajua ni idadi gani ya jeshi la akiba wanaowahitaji. Je, katika kuhakikisha mnajipanga vizuri, kwa nini msihakikishe mafunzo fulani fulani ya silaha wanapewa watu kadhaa ambao mnajua wataajiriwa katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na wale wengine ambao hawaajiriwi wapewe mafunzo ya ujasiriamali ili waende kujiajiri wenyewe? Tukifanya hivyo, sio wote waaminifu watakaopewa mafunzo ya kutumia silaha na ya kivita wakayatumia vizuri wanapokosa ajira.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bulaya kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, tunafanya mafunzo kwa vijana na ziko sababu za kufanya mafunzo na uko utaratibu mzuri wa kufanya mafunzo. Hatufanyi mafunzo tu kiholela Mheshimiwa Naibu Spika, tunafanya mafunzo kulingana na mahitaji na matumizi ya nguvu kazi ya vijana tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mafunzo haya tunayofanya yana dhamira ya kulifanya taifa letu likae katika hali nzuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mbunge wa Kiteto.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa nataka kumuuliza Mheshimiwa Waziri nini kauli ya serikali kwa vijana waliomaliza mafunzo ya JKT na wameshiriki katika miradi mbalimbali ya ujenzi wa nchi yetu, lakini sasa wamerudi nyumbani bila ajira.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kumjibu Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nipongeze Mheshimiwa mbunge kwa sababu ni mara kadhaa amekuja, tumezungumza juu ya hatima ya vijana na inaonyesha.